Karibu tena mtazamaji, kabla ya kurejea mahakamani tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo mke wa naibu rais Dorcas Rigathi anatarajiwa kufungua rasmi kituo cha urekebishaji tabia kwa waraibu wa pombe na dawa za kulevya kupindukia katika eneo bunge la Tetu katika kaunti hiyo ya Nyeri. Kumekuwa na juhudi za serikali za kupambana na ulevi katika eneo la kati na uuzaji wa pombe haramu na vilevile dawa za kulevya, na kituo hiki kinatarajiwa kuwasaidia waraibu wa pombe na mihadarati kurekebisha tabia. Martin Menene yuko katika kituo hiki na anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi zaidi. Martin.
Naam, asante sana Nimrod, na kama unavyosema ni kuwa tuko katika eneo bunge la Tetu. Na hii leo tunatarajia kuwa mke wa naibu rais Dorcas Rigathi ataweza kufika katika eneo hili kuzindua rasmi kituo hiki ambacho kitawasaidia wale ambao wamekuwa katika ulevi. Na nataka tuweze kuzungumza na gavana kwa kifupi, manake nasikia hata anafika. Gavana, nataka uniambie shughuli hii ya leo umuhimu wake ni upi na mnatarajia kusaidia watu wangapi?
Hapa kuzindua mradi huu ambao ni ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na NACADA, ambao ni idara inayohusiana sana na wale ambao wameingia katika madawa na ulevi, na kwa hivyo tuko hapa ndio tukaweza kufungua kituo hiki ambacho kitakuwa na nafasi kama 100 za wale ambao wameingia katika ugaibu ule, na tutajaribu kuwatibu hapa. Na leo tunashukuru kwa sababu mke wa naibu wa rais ambaye pia ni Pastor Dorcas, ambaye amekuwa kipaumbele katika hasa kupambana na ulevi na mambo haya, ndiye atakuwa mgeni wetu wa heshima.
Labda mnatarajia kuwasaidia watu wangapi kwa awamu ya kwanza?
Kwa awamu ya kwanza kwa sasa kuna watu wagonjwa 16 na leo tunaongeza wengine 40. Kwa hivyo ni kama 56, 60 hivi. Yeah.
Naam, acha nimwachilie gavana, manake naona magari ya kiongozi huyu ama mke wa naibu rais yameweza kuwasili. Lakini niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri kuna idadi ya wale vijana ambao waliweza kuchukuliwa hapa na serikali wakapelekwa katika kaunti ya Nyeri, kaunti ya Meru ili kuweza kupata matibabu ili kuwawezesha kuachana na uraibu wa pombe na madawa ya kulevya. Na niseme kwamba serikali imekuwa ikisema kando na kupambana na uuzaji wa dawa na uuzaji wa pombe haramu, watakuwa wakiweka juhudi katika kusaidia vijana wale ambao wanataka kuachana na masuala haya kuweza kurekebishwa. Na ndio maana unavyoona kwa picha ambayo iko kwa sasa, mke wa naibu rais ameweza kuwasili ili aweze kuzindua rasmi. Wanasema kwamba kando na ama kuna wale ambao wanataka kuweza kuacha kubugia mvinyo kupindukia, kuna wale ambao pia wanataka kuacha madawa ya kulevya, lakini inakuwa ni ngumu kwao. Na kama unavyojua Nimrod, ni kuwa katika nchi hii ya Kenya kupata matibabu ya kuweza kuachana na mihadarati na pombe ama kubugia pombe kupindukia ni gharama ya juu zaidi ya 100,000, kwingine utasikia ni laki hata 4. Hivyo basi serikali ikiwa inapatia vijana nafasi kuweza kufika katika kituo kama hichi bila malipo, basi itakuwa wataweza kuwa wanasaidia. Na kando na juhudi kama hizi, niseme kwamba kumekuwa na juhudi za kubadilisha sheria. Kwa mfano katika kaunti hii ya Nyeri kuna sheria ambayo iko katika bunge la kaunti ya Nyeri, ambayo sheria ile ikiwa inanuia kuweza kuongeza faini kwa wale ambao wanafanya biashara ya uuzaji wa pombe. Inajaribu tu kuzuia ama pia kudhibiti maeneo ambao pombe inauzwa katika kaunti hii ya Nyeri, ikiwa tu ni juhudi moja na nyingine, zote zikiwa zinanuia kuweza kupunguza idadi ya wale wanaobugia pombe na pia madawa na pia haswa pombe haramu katika eneo hili ambao rais na pia naibu wake amesema kuwa ama wamesema kuwa isipokuwa ni juhudi za serikali, kizazi kizima haswa katika eneo hili la kati kingeweza kuondoka ama kuisha, manake kumekuwa na watu ambao wanakunywa pombe zaidi na pombe ambayo si halali, pombe ambayo si njema. Hivyo basi inawathuru na unakuta kwamba afya yao haiko sawa, na ndio maana unaona juhudi kama hii inawekewa, na kama ulivyosikia ni kuwa kaunti, serikali ya kaunti inashirikiana na NACADA na pia serikali kuu kuweza kusaidia kujenga maeneo kama haya, na hii ni moja, na najua kuna nyingine katika kaunti ya Nyeri ambayo bado inajengwa. Tunangojea tuweze kuona itaweza kuzinduliwa lini, lakini kwa sasa vijana wafikao 60 watapata usaidizi katika eneo hili. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.